Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Fiston Kalala MAYELE. Bwana MAYELE bwana amefanya jambo ambalo kiukweli linaonekana kabisa kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vimewakosha watu wengi sana, hususan mashabiki wa timu ya Dar es Salaam Young Africans, kutokana na kwamba tunafahamu kabisa kwamba HARMONIZE amekuwa na ukaribu wa hali ya juu na timu ya Yanga, lakini pia vile vile ni kwamba MAYELE na wachezaji wengine kibao wa Yanga wamekuwa ni washikaji wa karibu tu wa HARMONIZE. Sasa kuna video hapa imesambaa huko mitandaoni ikiwa inamuonyesha Fiston Kalala MAYELE akiwa yupo kwenye gari yake bwana, lakini akiwa ana enjoy sana mziki wa HARMONIZE, video ambayo kiukweli imeenda viral huko mitandaoni. Lakini sio tu kwamba alikuwa ana enjoy mziki wa HARMONIZE, pia vile vile alikuwa anaimba na inaonekana kwamba anapenda sana style au kile kibwagizo cha HARMONIZE cha kuwa kama anakohoa hivi. Hicho ndo kitu ambacho Fiston Kalala MAYELE ameonekana akiwa anakifanya akiwa kwenye gari yake. So hiyo video bwana imeenda viral kweli kweli kutokana na hicho kitendo ambacho MAYELE amekifanya siku hii ya leo huko mitandaoni. Kwa mfano kuna page tofauti tofauti zimepost hiyo video na kuripoti habari kuhusiana na hilo swala ambalo limejitokeza huko mitandaoni. Nataka hapo msikilize kwanza mwenyewe MAYELE akiwa ana enjoy ngoma ya HARMONIZE ambayo inakwenda kwa jina la Ameloa, moja kati ya track ambazo zilifanya vizuri sana. Lakini sio tu kwamba zilifanya vizuri, track hii ya Ameloa pia ni kwamba HARMONIZE aliitumia pia na akaiconvert. HARMONIZE aliiconvert hii track ya Ameloa na ikawa inatumika kama nyimbo ya kushereheshea timu ya Yanga. Yaani humu ndani bwana alikuwa anazungumzia Makolo wa Ameloa akiwa anamaanisha amewataja kama wapinzani wa timu ya Yanga. Nazungumzia Simba Sports Club kwamba Makolo wa Ameloa wamenyeshewa na mvua. So hicho ndo kitu ambacho HARMONIZE amekifanya katika hiyo track ya Ameloa ambayo ndio aliyokuwa anaisikiliza Fiston Kalala MAYELE akiwa kwenye gari yake. Nataka hapo msikilize MAYELE mwenyewe the way alivyokuwa ana enjoy akiwa yuko na marafiki zake kwenye gari wakiwa wana enjoy wimbo huo wa Ameloa wa HARMONIZE. Hebu msikilize hapo. Nataka hapo umsikilize hapa, naona video kidogo inasumbua lakini ngoja tuiplay tena.
Si kwetu ni furaha tu. Hey. Wewe. Wewe. Yo, the best striker in the world. Fiston Kalala MAYELE. The best. Tatetema. Makolo wameloa. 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 Yao yao. Wewe timu haina kombe. Siku.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea bwana huko mitandaoni, na hiyo video kama nilivyokuambia kwamba imeenda viral sana across page tofauti tofauti ambazo zinamsupport HARMONIZE na zinamkubali MAYELE na page za mashabiki wa Yanga vile vile. So watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano watu wengi sana wamecheka sana. Kuna mtu amesema kwamba haya bwana tunakubali, hatuna chochote cha kusema. Kuna mwingine ambaye bwana hii ndio homa ya kikohozi cha HARMONIZE imemfanya mpaka MAYELE ameikubali. Umeona, hiyo ni moja kati ya page ambazo pia zimeripoti kuhusiana na hicho kitu ambacho kimetokea. Lakini pia vile vile hapa kuna page nyingine napo pia wamekuja wamepost wameandika kwamba Fiston Kalala MAYELE akiwa anakohoa bwana huku akiwa anasikiliza wimbo wa HARMONIZE Ameloa. Umeona bwana, so hivyo ndivyo vitu vilivyo, na ukipita katika page ya MAYELE bwana sasa hivi au katika page ya Yanga utakuwa unafahamu kabisa kwamba kwa sasa hivi bwana Yanga wanaenda vizuri kweli kweli, na hii imetokea baada ya kuwafunga Dodoma Big Stars siku ya jana kwa goli 1-0, goli ambalo lilipatikana mnamo dakika ya 82, dakika 81 na sekunde 59. Umeona bwana, limepatikana goli hilo ambao mechi hii ilipigwa kule kule Singida huko walikuwa wanacheza Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Singida Big Stars, na mpira uliisha kwa magoli 1-0, Yanga ikiwa inaongoza kwa goli moja ambalo limepatikana dakika hiyo ya 82. Lakini pia vile vile ni kwamba MAYELE ndiye aliyetupia hilo goli wavuni. Bwana, lakini sio tu kwamba MAYELE ndo ametupia hilo goli wavuni, goli hilo limeibeba Yanga na kuifanya kwenda kucheza fainali. So Yanga inaenda vizuri kweli kweli. Basi kusherehekea hilo ndo tunamuona pia MAYELE akiwa yuko huko mitandaoni akiwa anafurahia wimbo wa Ameloa wa Harmonize. Moja kati ya tunafahamu pia kwamba Harmonize pia ni shabiki mkubwa sana wa timu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans, na hapa MAYELE alikuwa anatoka kwenye mazoezi ndo akawa anasikiliza hiyo track ya Ameloa. So mambo ni moto. Unachoweza kusema ni kwamba mambo ni moto kweli kweli. Yani huko bwana MAYELE bwana amekuwa ni bonge moja la story. Na katika hiyo mechi ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Singida Big Stars ni kwamba MAYELE aliingia kipindi cha pili almost mwishoni bwana. Yani kwamba MAYELE aliingia kutoka bench na kushinda goli hilo. Umeona bwana hapo katika wakati MAYELE anaingia wakina Aziz Ki walikuwa wametolewa at that time. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, kasi ambayo ameingia nayo MAYELE ikasababisha kuzaa goli. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana anamkubali sana MAYELE na Yanga kwa ujumla. Kuna mtu anasema bwana kiukweli MAYELE hapo ametisha sana, hii nimeipenda. Kuna mtu anaitwa GSM Cup Maleke amesema kwamba bwana ni hatari sana, yani mambo ni moto. Kuna mtu hapa anaitwa Blessed Studio ameandika kwamba bwana huyu mbwa kamaliziaje? Sijasikia hapo. Okay, anasema kwamba amemaliziaje. Kitu ambacho amemalizia hapa MAYELE wakati anaimba wimbo, kuna muda akasema kwamba makolo wameloa. Huyu atakuwa ni shabiki wa Simba. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana mnatugawa mashabiki taratibu taratibu. Huyu anaitwa Anko Nyange ameandika hivyo, umeona. Huyu anasema kwamba hii video imepostiwa na page, official page ya Konde Gang, sawa. Sasa Konde Gang mule bwana kuna mashabiki wa Simba vile vile. Sasa hiki kitendo cha kumposti MAYELE ambaye ni mchezaji wa Yanga, mashabiki wa Simba wanadai kwamba Konde Gang inawagawa mashabiki taratibu taratibu. Umeona bwana. Haya, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana huyo ndo King MAYELE. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana nimeamini kwamba una mapenzi na Simba katika timu, kombe umekataa ila da. Okay, sijajua amemaanisha nini huyu. Lakini kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana huo ndio ubovu wa lifti huyo nyau. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana mwamba huyo hapo. Anazungumza kwamba mwamba huyo hapo MAYELE. Kuna mtu anasema bwana huyu anaichezea Murano ndio. Okay. Haya bwana. Kuna mtu anasema bwana huku bwana kila mtu ameshakuwa chawa wa MAYELE. Kuna mtu anasema bwana ngoja kwanza wapindue hiyo gari wakati wanacheza hiyo nyimbo ya Harmonize ndio wataijua vizuri. Okay. Yeah, hayo ndo mambo ambayo yamehappen. Ukiwa kama mdau unaweza kutokea maoni yako pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.